Nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo,
Nyumba yenyewe ndo hii. Mbona nyeupe tu, hamna lolote, hamna uchawi wala nini. Nyumba nyeupe kama ilivyokuwa yenyewe nyeupe. Eti ndo anaiogopa. Kweli kijana wangu hawezi kazi. Nyumba nyeupe kabisa, hamna lolote, nyeupe kama ilivyo. Wewe we nani? Mtambuane. Pameanza kuwa pamoto, pameanza kuwa pamoto. Tutambuane, we nani? We jini Kigagula, mi mganga Mwakatobe, we nani? Tutambuane. Facebook unatumia jina gani? Twitter, Instagram. Kakaza, wewe unijui, una lolote? Ngoja nikuonyeshe. Wewe bwana, tunatishana, unanitisha bwana, unakuja kunitishatisha tu. Mavazi haya ya uganga wewe uogopi nini huko unanitisha? Hata mavazi ya uganga wewe uogopi eh? Unajua umekaza eh? Ngoja nikuonyeshe sasa, ngoja nikuonyeshe. We mchumba tu, una lolote.
nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo ina mauzauza.
Sasa mimi mteja wangu bwana anataka nyumba yenye kila kitu ndani.
Ehe. Ala, ipo. Mwambie atume advance. Eh? Yaani sio nyumba tu peke yake yenye kila kitu ndani. Kuna nyumba hadi ina mke ndani, anamkuta. Mwambie atume advance.
Sawa, haina shida.
Hapa hakuna kitu chochote kinashindikana.
Halo. Sawa, uliniambia unataka mke vile. Sawa, yule mke yupo na nisha organize tayari kila kitu. Sema kuna baadhi ya vitu kidogo nilikuwa sijakwambia. Ana matatizo yake fulani hivi nilikuwa sijakwambia. Hebu ngoja nitakuelezea kwanza hapa jinsi alivyo.
Tuma kwenye line hii. Tuma na kutolea. Sawa sawa.
Bwana Mkata Malinda.
Ala, ndugu yangu huyo. Vipi salama?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Karibu bwana.
Sasa bwana, mimi leo nimekuja na habari kabambe. Mimi nina kazi nimekuletea bwana mkubwa, kwa sababu mimi nimepambana kadri ya uwezo wangu, nimefeli.
Kuna kitu gani kwani?
Bwana, mimi nimekabidhiwa nyumba huu mwezi wa 7 mpaka leo bila bila, na mwenyewe nusu anitake kunitoa roho kwa sababu hajamkabidhi mtu yoyote, anikabidhi mimi, mkono wa adhabu, sauti ya mamlaka. Sasa nikafikiria, nikaskuti, nikaona ili swala mimi sitoboi, nimtafute bwana Mkata Malinda, kwa sababu yule hata nikitaka muhuri wa Ikulu na upata kwake.
Sasa wewe ndugu yangu, kweli nimekukabidhi mikoba namna hii, eh? Mbona unafeli kihivi, unafanya biashara kiujinga ujinga?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mteja yupo.
Mteja yupo?
Usiulize Vumbi Store, hapa ndo kisiki cha mpingo.
Oh, nyumba imejaa mazonge, nyumba imejaa visanga.
Vipi mwanangu mkono wewe? Uko serious kweli wewe?
Kwa nini unaniuliza swali kama hilo mshikaji wangu?
Yaani baada ya kunizungusha zungusha sana, leo hii sasa umeamua kwenda kuniletea huyu jamaa si mganga huyu.
Huyo sio mganga, huyo anaitwa Sharifu Mkata Malinda. Na huyo ndio dalali wa lile eneo la uwanja wa Taifa. Yaani huyo yuko vizuri. Na nakwambia ikitokea Wiki mbili hatujauza hiyo nyumba, wala hiyo dalali naacha.
Yaani tatizo lako ndio hilo. Mkono ni mtu ambaye umejaa sana propaganda. Yaani umejaa maneno mengi, alafu mwisho wa siku hamna kitendo chochote yani.
Udalali unazidiana mshikaji wangu. Ndio maana mimi baada ya kupambana nimefeli ndani ya hiyo miezi 7. Ndio maana nimeamua nimlete mwanangu yule Sharifu Mkata Malinda. Hajawahi kufeli. Hata ukitaka muhuri wa Ikulu anakuletea. Dalali mkubwa yule ndo dalali kiongozi. Nisikilize mimi mwanao unayeniamini.
Mkono wewe, mkono ujue, sikiliza nikwambie. Mimi ujue kuna watu na chat nao, ujue kuna watoto wazuri wapo Brazil. Mimi ujue nitakiwa niingie Joburg ujue, si unajua? Mimi nitakiwa yani kuna miji kama minne niwe nishakanyaga ujue, nishati ya mihuri. Ila sasa wewe kutokana na longolongo zako ukanizingua, alafu leo hii tena yani umekuja kuniletea da mtu mwanangu huyu kweli mtu anavaa misuli mzee wangu anaweza akapata mteja kweli wa kununua mjengo.
Sasa kama aliweza kuuza eneo la uwanja wa Taifa, nyumba yako si milioni 70 tu, unafikiri ile eneo limeuzwa shilingi ngapi lile? Wewe nisikilize mimi. Mkono wa dhahabu, sauti ya mamlaka. Wewe nisikilize mimi. Tunapiga na poa tu, unapata hela, unaondoka kwenda kufanya maisha yako mbele huko. Wewe tulia tuli. Kazi nimemwachia mwamba yule Sharifu Mkata Malinda.
Mkono, nisikilize nikwambie. Ujue ushikaji utakufa. Na hichi kitu ambacho nakwambia, mimi mshikaji uliomleta huyu. Yaani endapo asipofanya hicho kitu ambacho wewe unaniahidi. Yaani mimi mwanangu ushikaji na wewe basi. Na swala la hili nyumba ni wewe liache kama lilivyo. Si unajua? Mimi nitajua nafanya nini.
Na ndio maana nikakwambiaje, madalali tunazidiana. Kile chuma nilichokuletea cha uhakika, wewe usiwe na pressure, wewe nisikilize mimi ambaye unaniamini. Na ndio maana mimi baada ya kupambana nimefeli, nikaona nimlete mtu ambaye mbadala, kwamba yule pale uhakika, usichanganyikiwe na msuli, sijui mikoti, sijui nini, yale mavazi tu ya madalali wale wenyewe wanafuga fuga majini, na ndio uhakika majini yao yanatafuta wateja chap chap. Tunapiga hela mbele. Ushanielewa mshikaji wangu? Wewe usiwe na pressure, wewe nisikilize mimi, twenzetu.
Ndugu yangu, hivi unawezaje kukaa na nyumba nzuri namna hii miezi yote hujauza? Eh? Hii ni hela ndugu yangu. Hii ni hela. Ila kijana, mi niseme hivi, haya mambo yamefika kwangu mimi, yamekwisha. Biashara tutaifanya vizuri kabisa. Si unanielewa kwa uzuri? Mimi hapa maarufu najulikanika Sharifu Mkata Malinda. Najulikanika dalali toka kitambo, enzi zile Buguruni pale Dar es Salaam inaishia Buguruni. Unaona, shafanya sana udalali. Kwa hiyo kwa swala hili mimi kwangu limekwisha. Ila tunatakiwa ujue mambo muhimu. Eh? Yule kijana alonileta hapa mimi naangalia kama kuna uzito uzito fulani. Unajua uswahilini wanavyokaa wanavyomwangalia anapata viela vya udalali. Sasa wanampiga piga vyuma kidogo. Ndio maana hii nyumba ikawa ina uzito uzito wa kuuzika. Miezi 7 hajauza. Pale yule anagundu. Si unaelewa vizuri? Sasa hapa tunataka ipigwe muosho, ni kupeleka kwa mtaalamu anyoshe vizuri, au malizi hata wiki moja nyumba tunauza hii. Eh? Sasa hapo wewe tunataka tuweke mambo sawa, unanielewa kwa uzuri?
Da. Kwa mganga tena ndugu yangu. Mbona mambo yanakuwa mengi? Mimi ujue mwanangu mimi yani nashindwa kuelewa. Mimi ujue nataka pesa ujue. Yaani mambo asiwe mengi mengi. Hebu fanya mambo bwana, si tupate pesa.
Usiongee sana kwa sauti, eh? Si unajua mambo ya biashara ndugu yangu. We vipi wewe? Hujui mambo haya? Mambo haya haendi hivi hivi. Unaona? Kila kitu lazima utie uterezi kupata urahisi. Unaona? Mimi nina uzoefu mkubwa sana, nisikilize. Tutapokwenda kwa mtaalamu yule namjua mimi, nyumba tunauza hii bila shaka. Wewe nielewe kwa uzuri.
Yaani mimi bwana hapo wewe mimi ndo unaponichosha ujue. Yaani wewe tena umekuja na jambo jingine yani jipya yani. Wewe kama unaweza wewe fanya mambo yako, mimi nachotaka mwanangu, mimi nachukua changu wewe unachukua chako. Sijui unaelewa?
Urahisi wetu sisi wa kufanya mambo ndio utatufanya sisi tupate hela haraka haraka. Eh? Niamini mimi, kiboko yao, niachie hii kazi na imaliza kila kitu.
Nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo, nyumba yo.
Wametoka mbali, wamemfuata mganga Mwakatobe. Wametoka mbali, wamemfuata mganga Mwakatobe. Ai.
Wametoka mbali, wamemfuata mganga. Ai!
Naam mtaalamu.
Ndio.
Mguu huu tumekuja hapa tuna shida kweli kweli.
Shida yenu naijua. Inabidi muongee na majini.
Sawa, hilo jambo la heri.
Kuna jini msela anahitaji kuongea na nyie. Nishike sikio.
Tulia.
Nishike sikio nipandishe majini. Ai, niamshie ibilisi, niamshie shetani, niamshie ibilisi, niamshie shetani, niamshie ibilisi, mama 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 mama, niamshie ibilisi, niamshie shetani, majini, majini, mwanangu Maimuna, mwanangu Makata, weka weka baharia. Ai!
Niaje Arifu?
Safi bwana Alifu.
Haina kweli.
Ah, safi kabisa, karibu sana bwana.
Chalangu ni moli. Hiyo ngada unayo hapo, tupige hata ngada chalangu tulata mavitu.
Ala, unamuelewa vizuri?
Dalali, nisikilize. Mimi ndio maana nilikuwa nakwambia. Yaani mambo yanakuwa mengi. Mimi bwana sikiliza.
Acha wenge chalangu, tulia chalangu, ngoja nkuchane chalangu.
Ah, tulia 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 kwanza, sikiliza.
Sasa nataka uende yayo masauzi hapo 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 kwa Madiba mbele hapo.
Ndio bwana.
Unataka uende kwa Madiba ukale hayo mabata magood time, afu nataka uuze ile nyumba. Sema ile nyumba ile ina malinji linji chalangu, ile nyumba ina mawenge Arifu. Hiyo nyumba ni bila kufanya mandumba ya manini, hiyo nyumba upate kitu chalangu, uzi hata sumni. Yaani upige hata hela.
Sasa hapo si ndio pa kuchezesha? Yaani wewe chezesha. Mimi ujue vipi ujue? Yaani mimi hapa natakiwa niingie zangu Joburg. Yaani wewe ulivyoongea hapo upo sahihi. Umeona? Kwa hiyo wewe fanya basi, fanya kweli. Mimi sitaki mambo mengi unajua.
Tulia, usiwe na haraka kama unakuga nje. Ndio tunamsikiliza mtaalamu.
Haina kweli.
Umenielewa kwa uzuri? Naam mtaalamu, tutakusikiliza vizuri.
Haina kweli Alifu. Mimi nitakufanyia hayo mafekeche, hayo mazigidigidi widi, mazigidigidi fidi chalangu, naenda hiyo mbele.
Mafekeche.
Unaenda mbele. Yaani unauza hiyo nyumba bila kipingamizi chochote Arifu.
Ala.
Unauza nyumba ni unakula hayo magood time, unakula hayo mahela. Unakula maisha Alifu.
Sasa si ndio jambo hilo, fanya basi chap kwa. Yaani hapa unachezesha chap kwa eh.
Haina kweli. Haina kweli, mimi nitawasaidia kwa kweli mwanangu, yani ile damu yangu sema umenyima tu hayo maganja hayo manyaje. Mimi nitawasaidia chali yangu Alifu. Yenye hapa mimi yenyewe hadi nataka nirudi zangu Chuga, nikisharudi hiyo Chuga, huyu kiti wangu atawapa madawa, atawapa makila kitu, mnaenda mnamaliza, mbona ishu ndogo hiyo.
Mimi nasema nitashukuru kweli kweli, na tunakuahidi bwana jini kutoka Chuga Ngarinalo Kijenge Juu. Yaani tukifanikiwa hili tutaleta mzigo mkubwa sana.
Haina kweli. Mimi narudi zangu jinini, naenda zangu Chuga, naenda hapo Sanawali, hapo Ngalimitedi. Naenda hapo kwa hapo kuchoma nyama hapo.
Shivazi pale.
Shivaze kuna hiyo totozi moja chali yangu.
Ala.
Mmewasikia majini na mizimu.
Vizuri kabisa. Yaani kwa hakika tumewaelewa. Na hapa nadhani tuko kwenye swala la utendaji. Bwana usiwe na wasiwasi kuhusu huyu bwana. Huyu ana sifa kubwa sana. Unamuona yule Fredi Vunjabei yule katokea hapa.
Mzee Jang'ombe nilimpiga miti, alikuwa anafanya biashara ya miogo. Unasikia muogo wa Jang'ombe, muogo wa Nyang'ombe. Mimi nilimpa dawa ya biashara.
Ala.
Ule muogo ukawa unauzika vizuri, watu wanakula pale Kokobichi. Ndo akamlishisha mjukuu wake Aslay miogo.
Kweli.
Aslay miogo Kokobichi pale. Anauza sana kwa ajili ya dawa zangu. Mimi nilimpa babu yake mzee Jang'ombe.
Unaona? Haya mambo yana uhakika, hayana kona kona. Ushanielewa kwa uzuri?
Sawa, na
Limekwisha hilo.
Sasa kuna dawa. Umeiona hii simbi?
ndio.
Hii ndo kila kitu. Nenda kafukie. Unafukia huku unanuia.
Sawa sawa.
Hakikisha wakati huo una janaba na ujala vitu vyako, sawa?
Sawa. Sawa.
Uoge, sawa?
Sawa.
Mnaweza mkaenda.
Bwana
Mkata Malinda, vipi baba eh?
Hii chuma ya wapi?
Chuma ya wapi? Hii chuma ya kwangu mimi nimeagiza huko ughaibuni.
Ndugu yangu, hapa unavyoniona hapa, nimeagiza gari na mwezi wa 3 haijafika. Nimevurugwa kweli kweli.
Unaagiza na kampuni gani za ajabu ajabu baba? Agiza na Mwaki Automobile Company Limited. Unaletewa kokote ndani ya mipaka ya Tanzania. Alafu pia ndani ya mwezi mmoja na nusu tu gari yako inawasili. Na tena unaweza kulipa kwa mwezi 2.
Babe, njoo nifungulie.
Ah, baby, hii ngoma nyepe kabisa. Unaweza kufungua hata kwa kichwa. Okay.
Kwa gari aina zote, agiza nasi Mwaki Automobile Company Limited.
Tena tena.
Tunapatikana Nyerere Road katika jengo la PSSSF Quality Plaza. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0713 41 62 75 au 0784 41 62 75. Pia waweza kutupigia katika namba 0699 53 37 50. Pia waweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook. Mwaki, agiza nasi gari ya ndoto yako.
Hii ni nyumba. Nisiwe mnafiki. Nimeridhika kabisa na hii nyumba.
Sawa sawa.
Tunaweza tukafanya biashara mimi na wewe.
Haina shida, mimi nakusikilizia wewe.
Je, vitu muhimu vielelezo vya kuthibitisha kama hii nyumba iko chini yako vipo?
Ah, yani kuhusu hatimiliki, yani usiwaze. Mimi kila kitu kipo fresh yani.
Kila kitu kipo ndani.
Eh.
Sawa. Mimi nadhani tungewaita wale madalali ambao wamenikutanisha mimi na wewe ili mradi tumalizane katika hii biashara.
Ah. Nisikilize nikwambie. Kuhusu wale washikaji wale, yani usijali. Mimi wale washikaji zangu. Najua jinsi gani ya kumalizana nao.
Okay. Je, nikupe keshi au nikupe hundi?
Ah, mambo ya undi tena. Mimi nipe keshi yani.
Brother, unajua hii biashara ni ya pesa nyingi sana. Unaichukulia kama biashara ndogo, hii sio biashara ndogo. Kisheria hii nyumba lazima tuwe na mwanasheria na ikiwezekana mimi nikuingizie hela katika benki account. Unayo benki account?
Ah, ndio maana nakwambiaje, wewe nenda katoe, alafu unipe keshi yani.
Sawa, hamna shida.
Au sio? Eh, haina shida, nakubali.
Mkono. Odi. Haiwezekani kabisa. Huyu atakuwa anajua huyu mtoto. Maana najua hiki kidili kimepangwa hiki. Wanataka kunichenga chenga. Mkono. Odi.
Bwana Mkata Malinda. Vipi shehe wangu?
Huku nilipotoka sio salama kabisa.
Kwa nini?
Wewe bwana Mkono, biashara tumeifanya vizuri kabisa.
Ndio.
Naona kama mnataka kunigeuka. Nyinyi wawili siwaelewi. Yule mtu ulioniletea mtu wa aina gani? Mpaka sasa hivi simuoni. Imefika karibia siku 8 leo. Pesa yangu sijui naipata wapi.
Bwana Mkata Malinda, kwanza usichokijua, nilivyosikia tu sauti yako nikaona nehema imekuja nyumbani kwangu, kwa sababu nikaamini 10% zetu unazo wewe. Sasa unanichanganya unavyoniambia wewe mwenyewe hata 1% haujapata.
Siku zile pesa yule jamaa yako. Wakati tunagawa ile pesa na mwenye nyumba namuuliza ya kwetu iko wapi? Ananiambia ngoja kwanza nyinyi maliza nini na huyo, mkimaliza kwangu mje kuchukua. Namuuliza vizuri anamwambia nitamalizana nao. Sasa wakati nimemaliza kuongea na mwenye nyumba nakuja kwake yeye hayupo. Namtafuta, nampigia simu hapatikani. Sasa fikiri hapo sinaona nimedhulumiwa na wewe ndo mteja wako.
Bwana Mkata Malinda, kwanza mimi mwenyewe yule bwana namtafuta kwenye simu, namtafuta mpaka vijiweni vyake simuoni. Sasa sina uhakika kwa sababu kabla alisema ana mpango akiuza nyumba aende zake Joburg. Mpango alikuwa nao huo. Sasa sina uhakika kama kashapaa au vipi.
Mimi sielewi. Yaani sielewi kabisa.
Yaani 3,500,000 ni pesa nyingi sana na mambo yangu ya kufanya ya msingi kabisa. Mimi nakwambia ameuchokoza moto. Mimi kwa ubaya uchawi kwetu, yani kule kwetu kijiji kizima wote waganga. Wote waganga. Yani kila mtoto akizaliwa na mkoba wake. Sasa yule ameuchokoza moto. Sasa nitachomfanya ndugu yangu, yani nitachokifanya kitu usije ukanilaumu.
Bwana mimi kwanza kwenye hilo tupo pamoja.
White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. Oh, nyumba imejaa mazoge, nyumba imejaa visanga, hakuna anayeka, kila anayepanga. Yani uwe na hela usiwe na hela lazima ukonde, na ukipata hela unawaza ukanywe pombe, maana usipolewa humo ndani unakosa la. Na baba pombe alikata, ukilewa ndo yanazidi mabara. Unalala chumbani, unalala chumbani. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina